Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote kamilifu anastahiki Allah muweza, na sala na amani zimwendee mtukufu wa daraja wa mwisho wa mitume na manabii, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye alize na sahaba zake na Waislamu watakaofuata mwenendo wake na suna zake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Naam, ibadur rahman. Ama ukumbusho kwa siku ya leo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun, kumbusha, hakika ukumbusho utamfaa yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali kuwa siku ya malipo ipo, tutalipwa kila mmoja kwa matendo yake. Naam, ama maudhuu fi hadha al-yawm, ukumbusho wangu ima tadhkira yangu kwa siku ya leo ni kwa wale wenye matatizo ulimwenguni. Allah kaumba uhai na umauti ili kuweza kutujaribu, na miongoni mwa uhai na umauti ndani yake kuna matatizo na furaha. Utakapojiwa na nyakati za furaha utaishije? Na vile vile nyakati za majonzi zitakapokufikia utaishije? Haya, ima huu ndio ukumbusho wangu kwa siku ya leo. Ipi tiba ya matatizo? Tiba ya matatizo ni ipi? Waislamu ima wanadamu tumekwisha kujisahau, tumejisahau Allah subhanahu wa ta'ala, tunamzungumza kwa mdomo ila katika yakini haipo. Allah subhanahu wa ta'ala si wa kuzungumza katika midomo yetu, bali ni wa kuweka katika yaqini na ikhlasi katika matendo yetu, kumkusudia yeye na kumpwekesha na kutegemea kila jambo kutoka kwake. Ibadur Rahman, ama tutakapojiwa na janga la huzuni, shida na matatizo, ipi tiba ya kutibu jambo hili? Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alipotueleza uanzilishi wa mwanadamu katika tumbo la mamaye, akatuelekeza na kutuonyesha kuwa baada ya mwanadamu kuumbwa, baada ya kupuliziwa roho katika miezi 4 ndani ya tumbo la mama yake, kaandaliwa mambo mane. Haya mambo mane pindi tunapokutana nayo tutaishije nayo? Matatizo, shida, furaha katika mambo haya mane. Jambo la kwanza katika mambo haya mane, mwanadamu umeandikiwa riziki yako katika mgongo wa ardhi mpaka pale utakapotoweka katika mgongo wa ardhi. Mwanadamu umeandaliwa ajali yako, yawezekana ni barabarani, yawezekana ni baharini, yawezekana ni hospitalini, yawezekana ni kitandani kwako. Yote hayo ni makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika makadara haya tunamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Katika nguzo ya ihsan tumeweza kuamuriwa, Muislamu anastahiki kuamini haya, watu'minu bilqadar, na kuamini makadara yale yanayokutokea, yale ambayo unayokutana nayo, khairihi wa sharrihi min Allah, kheri na shari kuwa vyote vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi kheri na shari ndiyo mada yangu kwa siku ya leo. Vipi tutatatua shari na vipi kheri tutaishi nayo? Anasema Aba Huraira radhiyallahu anhu qala laysa shay'un akram falallahi min ad-du'a. Tiba ya matatizo ni hii. Hakuna jambo lenye thamani mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala kuliko dua. Ad-du'a huwa ibada, dua ni ibada miongoni mwa ibada. Dua ni miongoni mwa ibada zilizokuwa tukufu na zilizokuwa kubwa kabisa. Leo katika jamii, masala ya dua tumekwisha kuchukulia kuwa dua ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo halipatikani majibu kwa haraka. Majibu ya dua hayapatikani kwa haraka, ila Allah subhanahu wa ta'ala anakanusha haya na kusema ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya mja pale tu anaponihitaji, anapoinua mikono yake, anaponieleza shida zake. Mimi Allah ni mwepesi wa kujibu maombi ya mja wangu pindi anaponihitajia. Katika jamii tumekwisha kuchukua ya kuwa majibu ya dua hayapatikani, majibu ya mganga wa kienyeji yanapatikana haraka. Huyu mganga, huyu mchawi wa kienyeji amekuwa na thamani iliyokuwa kubwa kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ya subhanallah, ibadur rahman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi mahkamatin tanzil, inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hana msamaha na mshirikina, hana msamaha na yoyote atakayechukua sifa zake na kuzipa kiumbe, hana msamaha na yule atakayetegemea kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hana msamaha wa Allah ikiwa nafsi yake itang'oka katika kiwiliwili akaondoka mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu hana msamaha. Wa yaghfiru ma duna dhalik, Allah anasamehe kinyume na dhambi ya shirki kwa yule amtakaye. Unapopata matatizo katika ndoa yako, katika kazi zako, ya maradhi na matatizo mbalimbali, tiba ya matatizo ni ipi? Adduau huwa ibada. Dua hii ni ibada iliyokuwa kubwa ya kukutatulia wewe shida zako na matatizo. Waqala rabbuna, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu, qul Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie ewe Muhammad, waja wangu ambao wamekwisha kukata tamaa, wamekwisha kufanya israfu katika nafsi yao, wamekwisha kuidhulumu nafsi yao, waambie waja wangu, la taqnatu min rahmatillah, wasikati tamaa katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wasikati tamaa kwa wingi wa madhambi, kwa wingi wa shida na matatizo, wasikati tamaa katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na katika kumtegemea Allah. Japo utakuwa na madhambi chungu nzima sawa na dunia, japo utakuwa umemwasi Allah, milango ya tauba ipo. Japo utakuwa na shida ambazo zimeshindikana kutatulika, wadhalika ala Allahi yasir, na yote hayo kwa Allah ni mepesi, yote kwa Allah ni mepesi, yale ambayo ni mazito kwako. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika unapopata uzito katika ndoa yako, katika kazi zako, katika mwili wako, katika kila hali, furaha na shida, min hali ila hali, ni hali ambazo zinazobadilika. Utatoka katika hali hii utaelekea katika hali fulani nyingine. Unapopata furaha, elewa kuwa shida ipo nyuma yako. Unapodondosha chozi lako, elewa kuwa cheko lipo linakusogelea. Mtafute Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida na wakati wa furaha. Ibadur Rahman. Wa qala azza wa jalla fi hadithi al-Quds, fa in dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, yule ambaye atakaye nisogelea, atakaye nitaja, atakaye kimbilia kwangu kwa siri, nami nitamsikia, nitamtaja katika vikao vya malaika, ima nami nitamtaja huku nilipo. Ukifasiri alivyo maandishi yalivyokuja, ima yalivyosomeka, Allah hana nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala hana nafsi. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Allah amekwisha kuahidi kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Usistuki na hadithi al-Qudsi hii, yule ambaye atakayenitaja kupitia nafsi yake, ima kwa ukimya, ima kwa utaratibu, nami Allah nitamtaja, sio katika nafsi yake. La, Allah hana nafsi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Aba Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie kigogo huyu. Qala, nasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man lam yas'alu Allahi yaghdibu alayhi, yule ambaye atakayebeba kibri, atakayefanza kibri wakati wa shida na raha, akashindwa kukimbilia kwa Allah, akashindwa kumuomba Allah, akashindwa kumweleza Allah matatizo yake, yaghdhibu alayhi, Allah anakasirika, Allah anamchukia mtu huo, Allah anakasirishwa na kitendo hicho cha mja anayepata shida anashindwa kukaa chini na kuinua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapata hasira na kumkasirikia mtu huyu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ghafir aya ya 60, anasema ud'uni astajib lakum, niombeni, nitafuteni, niambieni shida zenu, niambieni mahitaji yenu, astajib lakum, nitawajibu maombi yenu, nitawatatulieni shida zenu, nitawaondosheeni shida zenu na matatizo, nitawapeni kile ambacho mnachokihitaji. Ibadur Rahman, anatueleza Abdullah ibn Amr qala, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alipata kumsikia mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema, akionyesha mida hasa ambazo wewe mwenye matatizo na shida unaweza ukaitumia kwa kumweleza Allah shida zako. Nyakati ambazo adduau mustajaba, dua zinakuwa mustajaba, zinakuwa hazina pazia, dua zinakwenda, dua zinakubalika kwa wakati huo. Anatueleza Abdullah ibn Amr, nimepata kumsikia mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe naye, yakulu, akisema ithnatani la yuraddani, dua aina mbili, dua za nafasi mbili hazina pazia kwa yule atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yule atakayemweleza Allah shida zake. Nyakati hizi utakapoomba dua hazina pazia. Adduau inda nidai, wanaponadi msikitini, dua ya wakati adhana inatoka msikitini. Nafasi ya kwanza, wakati wananadi msikitini, wakati wanaadhini msikitini, utakapoinua mikono yako na kumweleza Allah shida zako na matatizo, changamoto unazozipitia, wakati huyo dua haina pazia, haina pazia dua hiyo. Wa inda albas, na wakati wa matatizo, wakati wa manunguniko, wakati chozi linadondoka kwa sababu ya matatizo, tandika msala wako elekea kibla, swali rakaa mbili, inua mikono yako, mweleze Allah matatizo yako, mweleze Allah kinachokusumbua. Dua hiyo haina pazia. Akhrajahu Tirmidhi. Hizo ni nafasi mbili ambazo dua haina pazia. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alizungumza haya, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe naye, la yuraddu dua baina al-adhan wal iqama, dua hairejei unapoiomba. Baina al-adhan wal iqama, muda wa katikati, muda wa baina ya adhana na iqama, huyu muda wa hapa kati, baada ya adhana na iqama, hii nyakati za katikati, huyu muda wakati hapa, utakapoiomba dua yako hairudi. Utakapoiomba dua haina pazia.
Hizi ni nafasi mbili ambazo Muislamu mwenye matatizo, Muislamu mwenye shida, haimaanishi ni shida kiasi gani, ni shida ndogo ima kubwa, la, ni shida ambayo iliyokukuta ikiwa kubwa ikiwa ndogo, wadhalika ala Allahi yasir, kwa Allah yote yanawezekana. Ibadur Rahman. Ama nafasi ifuatayo, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe naye, anasema Rasulul Umma, idha sawiba salata futihat abwabu samai, itakapokimiwa muda wa swala, iqama muskitini, hayya ala salat, hayya ala falah, wakati huo futihat abwabu samaa, milango ya mbingu inakuwa wazi. Wastujiba dua, na ndizo nyakati ambazo dua zinakubalika. Ima wakati huo dua inakwenda haraka, inakuwa haina pazia wakati wanakim sala msikitini. Ibadur Rahman, ad-du'a huwa ibada, dua ni ibada, na dua ndiyo inayotatua matatizo, ndiyo inayobadili makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, fasari'u fil khairat, kimbilia khairi hizi ndugu zangu Waislamu. Anazidi kutueleza Rasulul Umma, anasema dua za watu watatu hazina pazia, ima nafasi tatu dua zinakubalika pasipokuwa na pazia. Wewe ambaye unayekimbilia mganga wa kienyeji wakati wa matatizo yako, wewe ambaye unayemwamini shekhe kuliko kumwamini Allah, wewe ambaye unayeamini matibabu ya hospitali kuliko kuamini matibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo tiba ya matatizo yetu. Ukimfanza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa rafiki, atakuwa rafiki yako. Ukimfanza kuwa adui, utakuwa adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadur Rahman, usikum bittaqwa Allahi azza wa jalla was-sam'i wa ta'a, ninawahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kusikia na kuweka katika vitendo. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ad-du'au jaish, dua ya wakati Waislamu wanakaribia kupambana na wasiokuwa Waislamu. Ima Waislamu wanapoingia uwanjani kuitetea dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kupambana na wale wasiokuwa Waislamu kuitetea dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nyakati hizi ukiomba dua yako haina pazia, haina pazia. Wal iqamati sala, na wakati swala inakimiwa msikitini. Wa nuzulul ghaidh, na wakati mvua inanyesha, wakati mvua inanyesha, Futihat abwabu samaa, milango ya mbingu inakuwa wazi. Utakapoomba dua yako haina pazia, haina pazia. Ukiomba dua kwa nyakati hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Masahaba ridwanullahi alayhi walimjia mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe naye, wakamuuliza, ya Rasulullah, tumuombeje Allah, tumwambieje matatizo yetu, tupulize pembe, tusimame milimani, tupande juu ya miti, ili Allah aweze kutusikia na kutujibu maombi yetu. Allah akateremsha aya na kusema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu tumuombeje Allah subhanahu wa ta'ala ili atujibu, waambie fa inni qarib, hakika mimi Allah nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya waja pindi wanaponieleza shida zao, pale pale ninajibu maombi yao. Ibadur Rahman, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu laylatin ila as-samai dunya. Allah subhanahu wa ta'ala inapofikia usiku wakati huteremka, huja katika mbingu ya kwanza ya dunia, huteremka hadi katika mbingu ya dunia, akiwatazama waja katika posteri mbalimbali ambao wanaruka juu ya manyumba, ambao wanabomoa manyumba, ambao wapo katika uzinifu, ambao wako katika hali tofauti. Allah anatazama waja wake na kunadi, yakulu, akisema. Allah ananadi kwa waja wake na kusema, man yad'uni fastajibu lahu, ni nani anahitaji kuniomba ili nimjibu kwa muda huo? Nani anahitaji kuniomba nimjibu kwa muda huo? Man yasaluni fa'atihi, nani anahitaji kunieleza shida zake nimtatulie matatizo yake? Nani mwenye matatizo? Nani anahitaji shida zake nizitatue kwa muda huu? Hatupo, tumelala, hatupo. Baadhi wapo katika maasi, baadhi wamelala, wamejisahau. Allah akatoa ukumbusho, ya ayyuhal muzammil, ewe uliyelala, ewe uliyejifunika shuka, qumil laila illa qalila, simama usiku kucha au kidogo katika usiku, nisfahu, tumia nusu ya usiku kwa kusimama, au inqus minhu qalila, punguza katika kidogo tu katika usiku, kidogo katika usiku, mweleze Allah shida zako. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, hawa ni masahaba wameelewa ukumbusho huyu, wameelewa wito huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa hawalali katika usiku isipokuwa kidogo, wakikesha kusimama na kumwomba Allah. Wa bil askhari hum yastaghfirun, na wakati wa mwisho wanainua mikono na muomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Man yastaghfiruni faaghfira lahu, Allah ananadi na kusema ni nani ambaye anahitaji msamaha wangu ili niweze kumsamehe. Ibadur Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuita katika kumtii, anatuita wakati wa shida na wakati wa furaha. Allah anahitaji tuweze kumkimbilia katika nyakati zote hizo. Mweleze Allah matatizo yako, achana na huyu mshirikina. Ikiwa yeye ni mganga kweli, hawa ambao tunaokimbilia waanze kwanza wajitibu matatizo ya ushirikina, waanze kwanza watibu matatizo yao, waanze kwanza wajitosheleze kabla ya kukutosheleza wewe, atangulie kujitosheleza mwenyewe. Kabla ya kujua yeye yasiri, atangulie kwanza yeye ajue lini ataondoka katika mgongo wa ardhi. Matapele hawa waongo, mtafute Allah atakutosheleza. Mtafute Allah atakujibu maombi yako, atakuletea furaha wakati wa matatizo, atakuletea faraja wakati wa majonzi. Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Dua ndiyo tiba ya matatizo ya mja. Dua ndiyo inakuja kubadili makadara ya Allah. Ikiwa wewe katika makadara yako wewe hutopata kizazi, ukiinua mikono na kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala, kitapatikana kizazi biidhnillahi ta'ala. Ikiwa wewe una maradhi yasiyotibika, kwa izni yake Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, yataondoka katika mwili wako. Ikiwa wewe hujapata mchumba, mtafute Allah subhanahu wa ta'ala, atapatikana aliyekuwa bora. Ikiwa wewe unapitia changamoto mbalimbali katika ndoa yako, mweleze Allah subhanahu wa ta'ala, wadhalika ala Allahi yasir. Allah, yote hayo ni mepesi. Ibadur Rahman, muda wetu ni mchache, muda ambao viongozi waliweza kuniandalia umefika kikomo. Yapo mengi ya kuzungumza, ila tutosheke na machache yenye kueleweka, na mbora ni yule ambaye atakayesikia na kuweka katika vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala katuteua na kazungumza katika maneno yake matukufu na kusema, kuntum khaira ummati ukhrijat linnas, nyinyi ni umma uliokuwa bora kuliko umati zote zilizotangulia. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu mnakumbushana yaliyokuwa ya kheri na kukatazana maovu na maasi.